Jina naitwa Nasma Abubakari. Mimi pia ni mwanzilishi wa Afropreneur, lakini pia ni co-founder wa Kimbia na Mama Marathon. Kama alivyozungumza mshiriki wa kwanza, anasema mwanzilishi wa kwanza, hii mbio mazumuni yake makubwa ilikuwa ni kumsupport mama au kumpongeza mama kufikisha mwaka mmoja, lakini pia kuwasupport wanawake viongozi wote kuanzia ngazi za chini za uongozi mpaka ngazi za juu. Lakini yeye amekuwa ni mfano kwa wanawake wengi wengi sana, haswa kwa sisi vijana wanawake ambao tunakuwa na tunaingia kwenye masuala ya uongozi. Nachoweza kusema ni kwamba mama aamini kwamba huu ni mwanzo. Tuna vitu vingi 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 vya kukuonyesha kwamba kwa wewe umepigania Tanzania, lakini sisi pia tuna vitu vingi ambavyo tutakuonyesha kwamba tupo nyuma yako, lakini pia tunakusupport. Asante sana.
Okay, wito wako kwa ujumla kwa serikali, support yao, lakini pia kwa wakimbiaji ambao wanatamani leo waliokosa, lakini pia washiriki next time.
Okay. Wito wangu kwa serikali ni kuendelea kutuunga mkono, haswa haswa sisi vijana ambao tunajaribu kiukweli. Wanavyosema kuna kitu kimoja huwa wanakisema kwamba mwanzo ni mgumu, lakini as time inapoendelea mambo yanazidi kuwa mepesi. Haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kulifanikisha hili jambo. Kwa hiyo ningependa sana sana kwa upande wa taasisi za binafsi, kama wewe ni mfadhili, upande wa serikali, hili jambo lote la Kimbia na Mama ni la kwetu. Kwa hiyo tujiunge mkono, lakini pia tushirikiane mwanzo mpaka mwisho, tuhakikishe kwamba event inafanikiwa na mwakani iwe ni kubwa, ni kubwa zaidi, kwa sababu jambo la mama, jambo la vijana ni jambo la mama, na jambo la mama ni jambo la vijana. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na tunafanya kazi kwa ajili ya kumpongeza serikali ya awamu ya sita.